Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha Donna Oketch, naona mastaa wanazidi kujipendekeza kwake.
Wengi wengi, yani kwa sababu sio mmoja tu, mastaa wa kibongobongo ni wengi sana mpaka sometimes
Hivi hivi ni Tanasha ndo anawatafuta au wenyewe ndo wanamtafuta Tanasha? Au tu wanajikuta wameshaingia kwenye urafiki moja kwa moja?
Ya wanamkubali. Tunajua sometimes watu wanaamua jinsi unavyoishi maisha na mtu anaamua, mbona mtu fulani ni mpole, mimi ngoja niishi au nimfuate na au nimfollow nianze nimsikie huwa ana kitu gani cha tofauti. Kuja kumwangalia Wema ni ana huwa kwenye comment zake, mara nyingi ana comment au ana like kwenye akipost nani Tanasha Wolper Stylish.
Wema Sepetu.
Siku ile ukonaga hadi akachukua picha yake akaandika, jamani Diamond wenyewe wanaume wanataka nini jamani, unaona kwa maana yake anamkubali sana.
Kweli.
Kuna hii siku ile
Inawezekana amkubali, ila sema tu nani Wema si unajua ni mtu wa watu. Yani yeye yupo kote kote.
Kuna siku moja nimeona alikuwa nani, alikuwa Tanasha mwenyewe akapost picha, afu huyu hapa kaja Elizabeth Michael kaja akacomment, afu na huyu hapa aka amemsupport Wema pia akamsupport, yani kama vile kweli bana, alikuwa sasa alikuwa anaongea issue gani, alikuwa ameandika sijui nini, nimeshasahau siku za nyuma sana, lakini Wolper pia ni mshikaji wake, anaonekana ana ukaribu sana na Tanasha, wengi sana yani hawamchukii mastaa, ndio maana hata yeye anakuambia anahamisi wa Tanzania.
Kweli. Kweli. Na ndio maana hata siku ile kipindi Wema Sepetu ameweza kumwongelea Tanasha kwamba bwana Diamond hivi, Diamond hivi, Diamond hivi, wanaume wana nini?
Wanaume mna nini?
Wanaume mna nini? Msichana mzuri mrembo kama huyu unamwacha sijui nini, unajua zile.
Unamwacha ana kasoro gani?
So watu wengi walisema kwamba kumbe Wema Sepetu anamkubali Tanasha.
Yaani mpaka Kenya wakaandika magazeti akaandika.
Unajua na Wema mimi nimestuka kidogo baada ya kusema kwamba Wema pia aga anajihusisha kwa issue ya Tanasha kwa sababu nilikuwa nimesahau, lakini pia Wema alishawahi kusema kwamba Tanasha ni alikuwa anafanyiwa interview akaulizwa, mbona wewe tunaona upo karibu na Hamisa lakini haupo karibu na Zari, haupo karibu na Tanasha, kwa nini hawa watu wawili?
Yeah. Yeah.
Akasema kwamba no, kila mmoja aga ana, yani kuna zile roho unakuta zinaendana.
Yeah, kweli.
Unaona kwamba akili yangu na akili ya mtu fulani kwa hiyo unajikuta tu automatic mko marafiki, lakini si kwamba Wema anamchukia Zari, si kwamba Wema anamchukia Tanasha.
Unapatana.
Akasema kwamba one day unaweza ukashangaa nipo karibu na Zari, one day utashangaa nipo karibu na Tanasha.
Yeah. Na Tanasha.
Mimi sinaga kinyongo na mtu, unaona. So kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea mitandaoni ni kwamba Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu, watu wengi wameweza kumvaa baada ya kuonekana kwa sasa hivi yupo karibu sana na Tanasha. Na tunafahamu kwamba Elizabeth Michael pia alikuwa karibu sana na mwanadada Zari. Unaona, alikuwa karibu sana na mwanadada Zari.
Yeah.
Sasa watu wengi wakasema kwamba kwa Zari, Elizabeth Michael ameona kama Zari yuko busy. Na ndio na ajali yani, na ndio maana hata Zari kipindi ameenda alikuwa anafanyiwa interview zamani sana na Millard Ayo, kipindi anaachana na Mondi, aliweza kufanyiwa interview akasema kwamba kwa Tanzania mimi sijaona mwanamke ambaye naweza nikakaa nikaanza kumfuatilia, yani mwanamke mwenye kitu fulani cha kuniongezea maarifa cha tofauti sijaona.
Ajali yani. Cha tofauti yani. Kwa anawadharau yani, akawachukulia anawadharau sana Watanzania kwamba walio wengi wanamwiga yeye.
Yani aoni, yani yeye anachukulia simple, yani unajua zile ya walio wengi wanamuiga yeye, lakini sio yeye kuanza kumfuatilia mtu fulani ambaye anapatikana nchini Tanzania. So Elizabeth Michael alikuwa ni moja kati ya marafiki wakubwa wa Wema, wa Zari, na sasa hivi tunaona Zari yuko busy, hataki kabisa ushogashoga na mtu yoyote wa Kitanzania.
Tanzania
Unaona, yuko busy kabisa na maisha yake. So watu wanasema kwamba baada ya sasa Elizabeth Michael kuona kwamba kwa Zari anachalala, ameamua kurudi kwa nani? Kwa Tanasha, kukaza buti huku.
kwa Tanasha. Yeah.
Tunafahamu kwamba urafiki wa Tanasha pamoja na Elizabeth Michael hamna mtu ambaye anafahamu chanzo chake kilikuwa ni wapi.
Umetokea wapi?
Lakini tunaonaga tu kwamba ni marafiki.
Yeah.
Tanasha akiposti, Elizabeth Michael anaenda kucomment.
Comment au
Au Elizabeth Michael akiposti, Tanasha Donna Oketch anaenda kucomment kinyonge kabisa, kipole, yani fresh.
Tanasha anakuja na comment. Kweli. Yeah, watu ambao fulani ambao wanajuana wako peace.
Unaona? Ya maisha yanaendelea, peace and love. Sasa moja kati ya posti ambayo Tanasha Donna Oketch jana aliweza kuiposti na kuandika kwamba aliandika je?
Aliandika
Aliandika kwamba ni virahisi sana wala haikosti chochote, haihitaji gharama yoyote mtu kujiunga kwenye kundi la watu wengi, lakini na gharimu kila kitu mtu kusimama peke yako.
haihitaji. Yeah. Yani uweze kufanikiwa ukiwa peke yako.
Yani kusimama peke yako, kwamba unajua wanasema kwamba bwana kufata mkumbo kwa watu wengi ina yani waga ni kitu ambacho hakihitaji gharama.
Haihitaji gharama.
Unaenda si kama zezeta tu, unafuata fuata, unapelekwa pelekwa.
Yeah. Yaani kama vile mapambano ya watu wengi yana huwa hayahitaji gharama kubwa sana kama unavyoamua kupambana ukiwa peke yako.
Lakini lakini kupambana ukiwa peke yako wage na gharimu sana. Sasa huyu Elizabeth Michael akaja akasema kwamba yes, Unaona, Tanasha Donna Oketch akaweka vimoji fulani vya love, Amekubali.
Yeah. Kwamba amekubali. Amani na upendo.
Sasa ya amani na upendo. Sasa mmoja kati ya shabiki ambaye alijitokeza pale hivi akaja akasema kwamba Elizabeth Michael au Lulu sasa hivi ameona kwa Zari Kachalala, ameamua kurudi kwa Tanasha Donna Oketch ili kumuumiza Hamisa.
Yeah.
Tunajua kwamba hapo kuna kahistoria kidogo kwamba nali huyu Elizabeth Michael Lulu ana date na mzazi mwenza na Hamisa Mobetto ambaye ni Majizo, si ndivyo?
Hamisa Mobetto. Yeah.
So Majizo ana date, yaani Majizo alizaa na Hamisa, na huyu Elizabeth Michael Lulu anasema yeye hata kaa aje awe rafiki wa Hamisa.
Mchumba Wa Hamisa.
Kwa maana yake anatumia mbinu ya wale watu ambao walikuwa katika mahusiano labda na Mondi ili kumuumiza nani?
Kumuumiza Hamisa.
Hamisa. Ndio maana akawa kwa Zari. Alipoona Zari yuko busy na mambo yake haeleweki, amerudi kwa Tanasha ili kuendelea tu kumuumiza nani?
Haeleweki, Kumuumiza Hamisa.
Kumuumiza Hamisa. Sasa mashabiki wanasema bwana Hamisa yuko busy na mambo yake, yeye hata hajari yani mambo yanayoendelea mitandaoni, yani anaona ni kawaida sana, yani hakuna kitu kipi ambacho mnamtisha.
Na mambo yake ndo hata ajali. Yeah.
Unajua zile.
Au ni mashabiki.
So au ni mashabiki wanasema hivyo kwamba hakuna kitu kipi ambacho Hamisa anatishika, ukaribu wa Elizabeth Michael sijui na nani na Tanasha Donna Oketch. Sasa mimi nikaanza kujiuliza kitu kwamba unajua au mastaa hawa wana siri kubwa sana.
Sana.
Unaweza ukamwona mtu yuko busy, yuko Bennett na mtu fulani, kumbe yuko pale kumuumiza mtu.
Unajua hata siku ile ya msiba wa mke wa Babu Tale alipofika tu nani alikuwa Majizo na mke wake ambao ni Lulu, Elizabeth Michael mchumba wake, walikuwa wote.
Mchumba. Mchumba, sio mke.
Alafu anakuja anaingia hata nani huyu Hamisa.
Hamisa.
Watu makamera akaanza kumulika, sasa itakuwaje sasa ataenda kumsalimia Majizo, ataenda
Ndo watu wakaanza kuchora tu mistari kwamba anamwangalia jicho.
kwamba mara anamwangalia jicho ila hapa sema yaani ule unafiki. Unajua Tanzania wana unafiki, ndio maana Baba Levo anasema na nyewe mnakuwa wanafiki nyewe waandishi wa habari. Mnakuwa mna crop kwenye matukio. Mna yani hasa mnachukua mkono wa Sallam SK mna zoom pale pale mna crop, anatoa mkono na kwa nini eh? Kwa nini msingeonyesha hata mwili wa marehemu? Mnakaa kuonyesha mkono wa Sallam SK. Kwa wanafiki wa Tanzania ndio hivyo walivyo.
Kweli.
Kwa Elizabeth Michael amemvaa kwamba urafiki na Tanasha anajipendekeza ili amuumize Hamisa.
Anajipendekeza ili kumuumiza Hamisa. Unaona? Lakini sasa ukiangalia, mimi naweza nikasema kwamba labda urafiki ambao upo kati ya Nandy pamoja na Tanasha huo ni wa ukweli, kwa sababu wenyewe wanafanya kazi, ni wa kazi, unaona?
Yeah, kweli. Ni wakazi, kazi moja aina moja.
Lakini sasa urafiki wa Tanasha na Elizabeth Michael wapi na wapi? Yaani kwenye engo ipi walikutania mpaka nikisema Elizabeth na nikisema Wolper pamoja na Tanasha wenyewe hamna wasiwasi, kwa sababu Wolper alikuwa anashinda sana kwa Mondi, yani kwenye matukio ya hapa na pale wanaenda, unaona?
Yeah. Sometimes ile unajua ni stylish, anaweza kawa hata yani hata kazi yake anayofanya ya nguo anaweza akawa anamzia hata anafanya maisha za kibiashara.
Yaani natafuta chanzo cha Tanasha pamoja na Elizabeth Michael. Naweza, yaani ndio maana nikasema kwamba Nandy wenyewe ni labda ni issue ya kikazi.
Ya muziki.
Ya ndio maana walikutana pamoja. Lakini Wolper yeye ni issue ya kwamba wana spend time sana na familia ya Mondi. Unakuta sijui Kigoma alikuwa wote, Zanzibar alikuwa wote, sijui wapi alikuwa wote.
Yeah.
Huyu Wolper akaenda mpaka Kenya kwenye uzinduzi wa nani wa ile EP ya Tanasha Donatella.
Yeah, kwenye uzinduzi wake. Pipi ya Tela.
Unaona, kwa manake Wolper tuliona yuko kwenye mishemishe za hapa na pale nyingi, yupo na Tanasha. Lakini vile vile alikuwaga na Irene Uwoya pia. Irene Uwoya pia tulikuwa tunaona alikuwa ni rafiki sana wa Diamond.
Yeah. Diamond kweli.
Hata kwenye ule nani wameenda Zanzibar kule walikuwa wote.
Anafungua si kwa nini ile?
Unaona kwenye kula bata za hapa na pale walikuwa wote. Kwa Tanasha alipo manake yupo na Diamond, yupo pia na nani? Na Irene Uwoya.
Na kina Irene Uwoya.
Wenyewe hakuna tatizo. Japokuwa sasa hivi urafiki pia wa Tanasha na Irene Uwoya design kama unaenda unafifia fifi, unafifia fifia.
Haonekani.
Sasa Elizabeth Michael yeye kwa Diamond alikuwa si mtu wa karibu sana.
Hawana ukaribu wowote wale.
Lakini sasa nashangaa, yani sasa hivi wamekuwa marafiki sana.
Huenda alimwambia mimi nahitaji niwe rafiki yako. Unajua hata kama kwamba nataka niwe rafiki yako bana.
Waliombana urafiki. Au tu ndo ile kwamba labda mtu ameposti, wewe unaenda pale kushow love, ndo ikaanzia pale.
Hata hivyo kwa sababu na unajua hao hawajawahi kuonana.
Labda hawajawahi kuonana, hawajawahi kuonana, lakini Instagram kule wanajuana.
Unajua sometimes ukampenda mtu anavyoishi tu kwamba sasa mimi napenda sana maisha fulani. Natamani hata na mimi nipite katika nyendo zake zinazopitia na mimi nipite mle mle. Kwa hiyo huenda alipitia kwenye njia hizo, lakini hatujui urafiki umetokea wapi kiukweli.
Yeah. Na ndo hivyo, story kubwa ambayo tumeamua kukuletea, kukusogezea mfuatiliaji na mtazamaji wa Together ndo hiyo hapo hivi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, Basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.